Gamondi atoa tamko zito, Al Ahly wamekuja kipindi kibaya, hatuachi. Naam, kocha mkuu wa Young Africans Mwargentina Gamondi amesema kuwa wanakwenda kukutana dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri wakiwa na hasira za kutoka kufungwa na CR Belouizdad, hivyo hawatawaacha salama wapinzani wao hao. Yanga wametoka kupoteza dhidi ya Belouizdad kwa kipigo cha mabao 3-0 katika mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambao ulipigwa huko katika dimba la 5 Juillet nchini Algeria. Yanga inatarajiwa sasa kurejea uwanjani na itajitupa tena kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kukipiga dhidi ya Al Ahly katika mchezo huo wa pili wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Akizungumza na gazeti la Champion Jumatatu, Gamondi alisema kuwa wanakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly, malengo yao ikiwa ni ushindi tu na sio kitu kingine. Gamondi alisema kuwa hawatakubali kupoteza mchezo kwa mara ya pili mfululizo katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika na badala yake wanahitaji ushindi pekee ili kurejea katika kasi yao. Aliongeza kuwa ameona mapungufu ya kikosi chake ambayo ameufanyia kazi kwenye viwanja vya mazoezi kuhakikisha kikosi chake kinakuwa tayari kwa ajili ya ushindi. Tanukuu kile ambacho amekizungumza Gamondi, anasema mashabiki wetu wameumizwa na matokeo ya mchezo uliopita dhidi ya Belouizdad, mchezo ambao tulicheza nchini Algeria. Mimi pia pamoja na wachezaji wangu tumeumizwa. Lakini licha ya kuumizwa na matokeo ya hayo, kikubwa tunachotakiwa ni kusahau matokeo hayo yaliyopita na badala yake kujipanga kwa ajili ya mchezo ujao, kwani mchezo huo hatutakubali kupoteza kwa mara ya pili tena tukiwa nyumbani, licha ya kuwaheshimu wapinzani wetu ambao ni miongoni mwa timu bora sana barani Afrika, alisema Miguel Gamondi. Nikukumbushe tu ya kwamba Gamondi ataiongoza Yanga kuvana dhidi ya Al Ahly katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unatarajiwa kupigwa Desemba 2 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Siku hiyo itakuwa ni siku ya Jumamosi, kwa maana ya Jumamosi ya wikendi hii. Na tayari shamra shamra mbalimbali zimeanza kufanywa na uongozi wa Young Africans. Mpaka sasa Young Africans katika kundi lao wanakamatia nafasi ya tatu wakiwa hawana alama yoyote, huku Al Ahly akiwa anaongoza msimamo na alama 3 akifuatiwa na CR Belouizdad ambaye pia na alama 3. Medeama ya kutokea kule nchini Ghana yenyewe inakamatia mkia sambamba na Young Africans ambao wote hawana alama hata mmoja. Na bila shaka unafahamu kwamba katika hatua hii ya makundi angalau timu kufuzu hatua ya robo fainali inahitaji angalau alama 10. Kwa hiyo Young Africans wana kazi kubwa kuelekea katika michezo hiyo iliyosalia, na wenyewe wanasema katika michezo yao mitatu ya nyumbani wamepanga kuhakikisha alama zote tatu zinabaki katika michezo hiyo mitatu na kufanya jumla ya alama 9, huku wakiweka wazi kwamba kuna mchezo wanakwenda kutafuta alama 3 ugenini. Hiyo ni kutoka kwao Young Africans ambao wanajiwinda sasa dhidi ya Al Ahly katika mchezo ambao wanatarajiwa kuwa miongoni mwa michezo itakayofuatiliwa zaidi hapa nyumbani Tanzania na barani Afrika kwa ujumla kutokana na ubora wa timu zote mbili. Kumbukwe Young Africans msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa, kwenye kombe la shirikisho barani Afrika wali kuwa washindi wa pili wakicheza fainali dhidi ya Usma licha ya kupoteza fainali hiyo, licha ya kupoteza fainali hiyo kwa matokeo ya kikanuni baada ya matokeo ya jumla ya sare ya mabao 2-2. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, basi unakosa vingi, lakini unayo nafasi ya kujiunga na familia yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.